Mimi ni sehemu ya jamii inayosifiwa kwa umahiri wa kuwafunza adabu wale walioshindwa kufunzwa na mama zao.
Mnasalimiwa, acheni vijeuri wenu, wivu tu huo. Mama yenu huyu msimwone hivi.
Mkuza. Baba Mkuza.
Nyinyi ni watu wabaya kuliko watu wowote. Nyinyi ni wanafiki wakubwa, wachonganishi wakubwa kabisa. Unawezaje kumwambia mke wa mtu kwamba mume wake hajaonekana siku tatu?
Hilo ndo unanijua sasa hivi Danija, eh?
Ndivyo ilivyo. Wanaume malaya wanapata wanawake wastaarabu. Ila wanaume wastaarabu wanapata wanawake malaya.
Lakini naomba utambue japo chozi haliachi doa, lakini kwa mwanamke ni kinyume. Huwa linaacha alama.
Wakati unanigeuza geuza kama chapati ukiwa unakenua meno, unajua na umefika.
Shida yako ni nini?
Nitakufanya mbaya.
Naenda kushusha bendera yangu. Nenda kapandisha wewe mwanamke anayekuja kutake my place.
Kitakachonitokea chochote, kichwa chako halali yangu.
Anajua kumega vikubwa, ajue na kulima.
Umekula?
Mimi nina chakula chako kabisa, nimekaa natafuna nyama yako hapo umepika wewe. Wewe.
Kwani chumbani haviliki? Ah bana.
Hmm?
Uje kuwa balaa.
Unanyanyapaa. Unanyanyapaa. Unanyanyapaa na kuriza pana.
Unajua siku moja tuvurugana hapa. Bosi akute tayari miguu yako nishainyosha na jeki hapa.
Univuruge nini?
Miss you my Danija.
Who is this Danija? Koma, hilo jina silitaki kulisikia hata siku moja, nimekwambia.
Danija. Danija.
Mimi jina langu naitwa Daniel Emil Mkuza. Hilo jina la Danija hata baba yangu na mama yangu hawajui, hata bibi yangu alijui, sio umelipata wapi. Sitaki hilo jina, nimeshakwambia.